Mifupa. Sema neno linalogawanya ndani yangu, karibu sasa kwa uwezo wa Roho unihudumie. Hebu tuende kwenye ile Warumi sura ya 9. Kumbuka ile mistari pale. Warumi sura ya 9 na mistari fulani nikisomaga inanitia nguvu. Sijui nianzie ya juu sana, sijui ili ni Hebu mtu mmoja nisome, mic ipo eh? Msomaji mmoja. Hebu anzie mstari wa 11 mpaka wa 18.
Warumi 9 mstari wa 11, neno la Bwana linasema, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua,
Ndio. Ili lisimame kusudi. Naomba twende taratibu tu watakatifu. Ili lisimame kusudi la nani?
La Mungu la kuchagua, Si kwa sababu ya matendo,
La kuchagua. Si kwa sababu ya matendo,
bali kwa sababu ya nia yake aitiaye.
Bali kwa sababu ya nia yake aitaye, si ndio?
Ndio. Aliambia hivi, mkubwa atamtumikia mdogo.
Ndio.
Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
Hebu muulize jirani yako, mwambie nani anaweza kumhoji Mungu?
Nani anaweza kuhoji?
Muulize asikie tu, mwambie nani anaweza kumhoji Mungu? Anatuambia amempenda nani?
Yakobo.
Amemchukia nani?
Esau.
Mwambie jirani yako huyo ni Mungu.
Huyo ni Mungu.
Hana kikao na mtu hapo. Twende.
Mstari wa 14. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Maana awaambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye.
Maana
Amwambia Musa.
Naomba ukase kidogo.
Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye anirehemuye.
Ni mrehemu. Where are you today?
Nitamhurumia yeye nimhurumie. Nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, Si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye.
Ndio. Ndio.
Yaani Mungu.
Ndio.
Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi ili nionyeshe nguvu zangu kwako, Jina langu litangazwe katika nchi yote.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 18. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu atakaye kumrehemu humrehemu.
Na atakaye kumfanya mgumu humfanya kugumu.
Amen.
Msomaji wetu bado naona hajafungulia, sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mistari ukisoma kwenye Bible utagundua kabisa hukustahili. Ni neema tu. Ngoja nakwambia hawa kina Neema hawa sijui kama wanaelewa maana hilo jina. It's all about grace. Hawa kina Grace hawa sijui kama wanaelewa wamebeba jina gani. Jina lao inabidi liendane na mambo Yesu aliyofanya. Juu ya hawa anaowapa neema au anawarehemu au anawabariki au anawahurumia, lazima wabebe alama za huruma. Wabebe alama za kuwasamehe wengine wanaowakosea. Hizo ni chapa za Kristo kwa kina Neema na Rehema. Amina. Mguse yako mwambie, anasema anamhurumia mtu kama atakavyo yeye. Atamfadhili yoyote anayemfadhili kama atakavyo yeye. It's not about to stay in the church for many years. Sio kwa sababu umekaa kanisani miaka mingi. Sio kwa sababu umerudia kuisoma Bible umemaliza mara 7. Sio kwa sababu umejazwa roho mpaka makamasi yanatoka. Haleluya. Ameamua nitembea na huyu mtu, atatembea naye. Nobody can question God. It's about grace. Grace, neema imebeba kitu cha siri sana ambacho kanisa tukijue. Kama alitupa neema Tamu la Bwana. Wakapandwa Waswahili wasiomtafuta, wasiomjua. Maana yake hiyo ni neema. Mguse yako mwambie hata sometimes kazi unayopata, mwambie basi, mwambie hata ajira ulionayo, aliyesoma hana, kipato ulichonacho mwenye masters na degree hana, maisha ulionayo mwenye miaka kama babako hana. It's all about grace. Hello. Jamaa, tuko pamoja eh? Mguse yako mwambie kwake hamna kuchelewa, hakuna kuwahi. Sasa time ikifika, hata wewe kwa kweli sasa ni time ya Bwana. Maana ni neema. Na usianze kujifananisha na yeyote aliye katika Kristo, anayemjua Kristo kuliko wewe na una uhakika anamjua kuliko mimi, jifananishe naye. Tu ni na. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema huwa inaweza ikamsogeza mtu kumpeleka eneo ambalo Mungu anataka afike, hata ukimuuliza amefika fikaje huyu mtu, maelezo yeye anachojua amefika. Mguze yako amejua amepewa na Bwana basi. Maelezo mengine muulize Bwana mwenyewe unayetaka kujua. Nimetokaje kwenye hiyo ajali? Ana Bwana. Nimefikaje nilikofika? Jua yeye aliyenipa neema ya kufika, sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu, sio kwa ujuzi wowote, au kwa sababu nampenda Mungu sana, mimi ni mwaminifu sana. No! Hallelujah. It's just grace. Mungu yako ambie mbele yako hakupanga babako wala hata kama wanasema mbegu inakaa kwa baba, baba anaweza kuchagua XXY si watu. Mungu anaweza akaipindua hata mimba ndani, tayari ni mtoto wa kiume akawa kike. Mnielewe nyie. Mungu yako mwambie Mungu ni Mungu, haojiwi. Mwanadamu awaye yote. Ana nani? Ana majina mazuri. Torati 4:30 anasema mimi ni Mungu moto la. It is a God consuming fire. Amina. Ukimsoma kwenye Zaburi 47:7 anasema mimi ni Bwana wa majeshi. Mstari wa 7 mstari wa 10 yeye ni Bwana wa majeshi. Mguze jina lako mwambie majeshi yote usiyoyajua yanayotumika mbinguni na yaliyopo duniani, yawe ya nzige, yale madumadu, yote ni mali yake, yawe ya vra, yawe ya chawa kule kule, ni majeshi ya nani yale? Aliamuru yamtende Farao na familia zote. Mguze kwambie majeshi ya rangi, geuza maji kuwa damu. Unajua sasa wengine tutaki kufikiria sana eh? Yaani nayo ni majeshi ya Bwana. Maji mpaka ya vibwawa yaliyotuama hakuna kunywa. Nitayatumia jeshi yangu maana ni mimi niliyeweka. Mguze yako mwambie Mungu ana majeshi ya nywele, ya madaktari. Mwambie anao wasioonekana na wanajua ziko wapi, mapafu yako wapi, moyo uko wapi, damu iko wapi, bone marrow ziko wapi, mifupa iko wapi. Mguse jina lako mwambie anaweza akakupa mifupa mingine. Kaa naye, mwekee, mbembeleze kwa ahadi zake. Yeye ni mwaminifu, hajawahi kusema uongo na hata sema uongo. Shida ni kwangu na wewe. Problem tizo ni mimi na nani? Na wewe. Jinsi ya kumremind God, ulisema Baba, wewe ni yangu, ulisema. Japokuwa nilikuwa mzabibu mwitu, ulisema. Japokuwa ni mataifa, ulisema. Mguze nakwambia watu ni mali yake. Hawezi kuwapa wengine viungo, mimi aninyime. Na ng'ang'ana hapo mwaka wa kwanza, wa pili na usiohesabika mpaka afanye. Ila tunachoka njiani.
Mwambie jirani yako, mwambie tunachokaga, hiyo ndo tatizo. Anamrehemu, anasema nitamrehemu, niliamua kumrehemu. Kwa nini hamtaki kushika hicho kitu? Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wa urejesho. Daka vitu ambavyo ukimshika navyo Mungu mpaka anasema hapa nisipofanya mwanangu atapanda mbinguni, wale kujenga ashuke afanye. Sema Bwana shuka, shuka ufanye. Nimekungoja vya kutosha. Wewe ni nimetoa zaka zangu, malimbuko yangu, fungu ya 10, shukurani. Wachungaji wengi pakala sasa utakisa bahari na nchi, vile ninavyovitamani vinijilie. Uko wapi Mungu mwenye watu wote na vitu vyote na fedha zote na dhahabu zote? Nionyeshe kidogo uone uaminifu wangu. Usiombe maombi ya kitoto. Omba maombi ya kumuonyesha kwamba ukuwa matured, unaelewa alichoomba. Sema Mungu asiyepangiwa na wanadamu anaenda kuniinua. Sema basi kwa nguvu hata asikie. Sema anaenda kuniinua. Mwambie anaenda kuniposition. Anaenda kunirejea. Anaenda kuniondolea damu iliyoharibiwa na vyakula vya ovyo. Anaenda kuniondolea damu iliyoharibiwa ya asili ya uhai wangu. Anaenda kunipa pumzi mpya. Hebu jioni ya leo Roho akujaze damu mpya. Haleluya. Nguzo yako mwambie naenda kurejesha ujana wangu kama tai. Ni ahadi amenipa baba yangu. Zaburi ya 24 anasema Bwana wa majeshi, Mungu wa utukufu, Mfalme wa utukufu, si ndio? Jamani, ni Bwana wa majeshi, sio Bwana wa majeshi? Daudi katika Samueli wa kwanza sura ya 17 anamuita kama Bwana wa majeshi. Yesu ndiye. Kumbe kizazi hichi kinajua Bwana wa vita. Bwana wa vita. Wewe ulikuwa ukiimba huo wakati ule. Yesu ndiye wajameni, atanipigania. Hai,
Bwana wa vita,
atawakata.
vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita.
Imeandikwa. Amesema atawalisha nyama yao wenyewe. Amesema ijapokuwa aliyenishika ni hodari, ni jemedari, atamnyang'anya mateka waliofungwa kwa halali ambao ni mimi. Sio kama mnanielewa. Mguse yako ambie anaenda kuwanyang'anya hao majemedari hao. Afya yangu, figo zangu, uchumi wangu ananirejeshea, maana ni kwa urejesho. Hao majemedari anaenda kuwashikisha adabu, maana amenipenda, ni Bwana wa vita. Shauri yako kunionea wivu, anza kunipenda angalau uonje atakapokuwa ameniinua. Yaani unajua kuna kunoga fulani. Unapomuinua mfalme. Mimi nakwambia ukimuinua mfalme lazima akutazame. Ukianza kumwambia nakushangaa Mungu, mfano wangu mimi ulivyonifanya kuwa Mchaga, nizaliwe chini ya mlima ule Kilimanjaro, hata sielewi uliweka lini, ni wakati wa Nuhu au wakati wa uumbaji, ila mlima Kilimanjaro wa pili duniani umeufanya wewe, Bwana majeshi, mfalme wa amani, Mungu muumbaji wa kila kitu. Nimezaliwa pale kweli Mungu, nisiyo juu kama mlima Kilimanjaro, nitakuwaje mfupi kama milima midogo? Hapana! Mimi natamani uwe chizi wakati unamwalika Holy Spirit kwenye mambo yako. Don't be smart kama vile umefika. Mimi sijafika jamani, ni na uchizi wangu wa kiroho, nataka nimuone Bwana anipake mafuta, kila ulinenalo litokee. Watu waseme mtu yule ni mtu wa Mungu, kila alinenalo hutukia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka umwamini 100%, hata kama hujapokea, hata kama hujaona. Kuna vingine sio vya sasa hivi, ila umeshapewa tiki.
Ndugu zangu, nakwambia unaweza kuwa mgonjwa sana tu, ila mwenyeji wa mbinguni. Hamtaki kusema, sema mwenyeji wa mbinguni. Sema mimi unavyoniona na kipilipili changu cha nywele, mimi ni mwenyeji wa mbinguni. Amenichagua hivi hivi nilivyo, na kimo changu mfupi mfupi mzuri. Si umuinue aliyekupa, sema mfupi mfupi mzuri, mrefu mzuri, kama unavyoniona mimi nilivyo, na yeye yuko hivyo hivyo. Unaweza kuwa mgonjwa sana, ila rafiki yake Yesu. Unaweza kuwa una mshiko, ila kipenzi cha Yesu. Jamani, sema ameamua niwe kipenzi chake. Hamna anayeweza kudelete hiyo. Sema hamna anaweza kufuta. Mimi ni kipenzi chake. Kwa hiyo nikiingia kwenye hayo maombi, Baba, kama nilivyo, na huo ugonjwa unautaja, na nitakuabudu hivi hivi, wala sitakuomba tena uniponye, maana wewe unanijua kuliko ninavyojijua. Nimechoka kuwaambia niponye niponye, wakati wewe ni tabibu wa afya yangu. Nitakukumbusha kama ulivyoniambia, wenye kumkumbusha Bwana hawatazimia moyo, hawatamwacha atulie. Nitamkumbusha. Wengine hawanielewi, wanafikiri mimi Masai. Hata Masai Yesu atamuelewa. Amen. Mguze jirani yako mwambie, wewe mwenye kumkumbusha Bwana unamkumbushaga nini? Shida unamfananisha mtu na wewe. Mungu, mbona umemfanyia hivi Alfred hujanifanyia? Acha maombi ya kitoto. Wewe unajua gharama aliyolipa Alfred. Nilikuambia last Saturday, everything you do there is cost. Kila kitu unachofanya kwenye maisha yako kina nini? Mguze yako mwambie, unataka kupendeza? Luka 14 inasema kuna gharama. Kabla hujajenga huo msingi wa kuweka hiyo nywele yako unavyotaka, kuna gharama. Na hiyo gharama isikupelekee ukakosana na Mungu. Amesema hesabu gharama, usio ukashindwa njiani. Nguzo yako mwambie hivi, hiyo simu ulionayo gharama ya kuiendesha unaijua? Maana ina vyumba vingi, inahitaji bando kubwa. Ulikuwa na kitoshi, ulikuwa unaweka buku. Sasa una simu kubwa inahitaji buku 5 kuendelea. Yesu ndiye. Woo! Kaka ndiye. Yeye ndiye. Hebu mgeukie jirani yako ule naye mwambie, hebu niangalie vizuri. Mwambie, hivi unanifahamu vizuri kweli? Mwambie mimi ndio yule nilipewa neema na yeye asiyeangalia uso wa mwanadamu. Haangalii uso kwa sababu ni mweusi, ni mrefu, ni mweupe, ni mwanaume mwanamke, wote ananiambia Benedict, wewe na Vero wote mmevaa magauni yangu. Mna pete yangu ya uchumba inaitwa wokovu. Nguzo ya wote tumeolewa hapa, tumechumbiwa. Tunangojea harusi tutakapokaa na mwana kondoo. Nguzo yako ambie nani hapa kamuona Yesu uso kwa uso hapa? Kule tutamuona uso kwa nini? Alafu atamwambia Baba, hawa ndio nimewaposa kwa uhai wangu. Alafu unavishwa pete rasmi. Alafu unarudishwa duniani. Ai! Kama alivyochagua yeye na Baba. Mguze yako ambie nitarudi. Ila namuomba nipangie nchi nzuri. Maana na mpango wa kula vyote nilivyovikosa. Nyie mwazage kama mimi. Mguze yako ambie vyote nilivyovikosa kipindi hichi sababu ya maisha haya, nitakaporudi miaka 1000 milenia ile, na mwili ule sio huu. Huu ni mwili wa uchovu, mwili wa laana huu. Na kwa sababu hakuna kuzaa wala kuzalisha, nitakuwa breakfast yangu na kula upande mzima wa nguruwe au wa mbuzi.
Mtaki nyie niwaambie yaliyo ya adili nyie. Ukiwaza hayo unasema Yesu sikuachi. Mungu yako ambie hii Coca-Cola yenye maradhi na Pepsi. Wanasema ukinywa nyingi itakuletea shida. Mungu yako ambie tutakunywa kwenye viwanda vilivyotengeneza wakati huo haina sumu. Au mnafia hatutakula. Tutakaa dunia miaka 1000 mwanangu tunakula ana. Mshike Yesu. Ai. Nguze yako ambie wewe sasa hivi unakula mboga za majani kiduchu umeshiba, nitakula mafungu 7 ya mchicha mwenyewe. Kebichi itarudishiwa ladha yake. Maana ameifanya iwe hivyo sasa hivi kama atakavyo yeye. Nguze yako ambie anguko la mwanadamu limetuletea matatizo mengi sana. Na kuja kwa Bwana Yesu kutatuletea raha milele. Hebu sema raha milele. Alafu wote tutakuwa mabibi harusi wa Yesu. Mguse tu jirani kwambie tofauti ni moja tu. Wengine vifua vyao vitabadilika. Wengine watabeba maziwa, wengine watakuwa flat. Au labda mimi nataka kuwa chizi ni. Kuna wakati nikitafakari maandiko naambia Bwana nifundishe. Nifundishe Bwana. Nataka kujua zaidi. Amen. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Mwambie jirani yako nimependa mie. Mwambie sijui wewe mwenzangu, anayenipenda ndiye aliyenipenda, ndiye atakayeniepusha na mitego ya ajabu ajabu ya yule asiyelipenda kanisa. Asiyelipenda kanisa. Ulimaliza mistari mwanangu? Mpaka 18. Ulifika mwisho eh? Twende kitabu. Ulifika wapi? Ulisoma mstari wa mwisho ulisoma upi? Mbona sijausikia? Anayemrehemu. Twende mlango wa 12, wa 11. Wa 11 anzia mstari wa 20 brother. 28. Anzia 28. Warumi hiyo hiyo. Alafu tutaenda kusoma mistari ya mwisho, alafu tunaingia kwenye maombi. Mimi nakwambia wengi sana watachelewa mbinguni kwa sababu nyingi tu.
Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu,
Mguse jirani yako mwambie kwa habari ya Injili wamekuwa adui.
bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu.
Hebu tulia. Kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa sababu yangu. Lakini kwa habari ya kuliwa,
Kwa habari ya kuchaguliwa kwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu.
Baba, ukitafakari unaona nini? Kristo mwenzangu. Ukitafakari hapo unaona nini mwalimu wana? Tuko darasani jamani. Unaona nini? Kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yetu au yangu, maana wengine hawakubali.
Yetu.
Lakini kwa habari ya nini?
Kule kuchaguliwa.
Kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa sababu ya baba zao. Unaelewa nini hapo? Mbona iko simple tu jamani. Ninyi Wakristo wenzangu nyinyi mna vijimambo. Mnajuaga kuringa. Mungu sasa yako ambia unaringa wewe. Hello. Mungu sasa yako ambia kwa sababu ya Injili Unaweza ukawa adui yangu
Unaweza ukawa adui yangu hata sasa,
hata sasa, lakini kwa sababu ya chaguliwa
sababu ya kuchaguliwa unaweza kuwa kipenzi cha Mungu.
unaweza kuwa kipenzi cha Mungu.
Yes.
Oho. Mguze yako mwambie hata leo waliopewa ahadi ni mababa.
Hata leo waliopewa ahadi ni mababa.
Ile ahadi baba wa
Ile ahadi baba wa mbinguni
kwa ajili ya Wayahudi wale, kwa ajili ya Waisraeli wale, haifutiki. Jamani, sawa sawa. Mwambie ndivyo ilivyo hata leo kwa yule ambaye Mungu kamchagua ila hajaipokea injili yako.
ndivyo hivyo hata wewe Mungu.
Natamani tuelewe hapa. Mguse jirani yako mwambie hivi, ulipohubiriwa injili hukuokoka kwa sababu ya huyo aliyekuhubiria. Yuko aliyekufanya uokoke. Maana wewe ulishachaguliwa. Wewe unaweza ukanihubiri na nikakujibu jeuri, kashfa, dharau. Lakini aliyenichagua anajua time yangu, na time ya Wayahudi ipo. Mguze yako mwambie time ya hawa Wayahudi hawa, Waisraeli hawa, Waebrania hawa waliokatwa tukapandwa sisi, ambao Mungu ametaka tuwaombee waendelee kuokoka mmoja mmoja. Na usipoombea anakuambia chunga sana, ogopa sana, unaweza ukakatwa wewe. Jamani, kwa sio mimi. Kwenye maombi yangu, kwenye sala zangu, kwenye dua zangu, lazima nimkumbushe Mungu. Hata kama wanafanya sasa hivi mambo mabaya ya ajabu, hata kama sasa hivi wengine soni, I don't care. Nachoangalia neno linasema nini. Atakayetakia elimu amani atafanikiwa. Nikifanikiwa mimi, Dar es Salaam imefanikiwa, kijiji nilichotokea kifanikiwa, Watanzania wenzangu ni kanuni, you must love them. Akayembariki Ibrahim na kupitia kiuno cha Ibrahim tumetokea wote. Wa Ibrahim hivi ndo wale watoto wa ahadi ambao ndio sisi. Atakayebariki wewe amembariki Mungu, atabarikiwa. Mguze yako ambie usiponibariki unajichonganisha na aliyenitaka unibariki, unajichonganisha na mafanikio yako. Yaani watu bwana. Bwana Yesu nisaidie wanielewe. Lakini kumbuka nimeomba wanielewe. Mwambie nitoka zamani alimwahidi baba yetu, babu yetu, na baraka zile zilipoachiliwa na kuhani mkuu asiyejulikana alikotoka Melkizedek. Biblia inaniambia kwenye Waebrania sura ya 9 tulikuwa kwenye kiuno cha Melkizedek. Namna mjanielewa, ndo maana mki bwana. Wakati baraka ziachiliwa kwa nani? Na Melkizedek kwenda kwa nani? Sema kwa Ibrahimu. Nilikuwa kwenye kiuno cha nani? Nani anaweza kunilaani hivi? Nani anaweza kunilaani? Aliyebarikiwa na Mungu. Nani anaweza kumlaani? Shangazi. Sema hapana. Mjomba. Hapana. Baba. Hapana. Mama. Hapana. Mwambie anayeweza kunilaani ni Mungu peke yake. Tumetishwa sana na maneno yasiyoko kwenye Bible. Bible inaniambia hivi, mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri. Haijaniambia nisipokuwa na mkate, nisipompelekea mama nitapata laana. Ndio maana wengi tunaenda kuiba, tunakula rushwa ili tuwapelekee wazazi laana. Ukila rushwa umetengeneza laana. Watu hao hawataki kunielewa. Mkuja yako mwambie ukisogeza mpaka wa jirani umejisogezea kaburi haraka. Hiyo ni laana. Ukimtweza mke wa ujanani, sema basi kwa bidii nisikie, umejiingiza kwenye laana. Na wakaka hawataki hapa, sema ndio. Sema mke wa ujanani ni nani? Kasome kwenye Bible ujue.
Tuendelee mwanangu, sio kila kitu tu ni watafunia. Twende, twende, twende.
Mstari wa 29. Neno la Bwana linasema, kwa sababu ya karama za Mungu hazina majuto,
Kwa sababu ya karama za Mungu hazina majuto, Wala wito wake.
wala mwito wake. Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa sababu ya kuasi kwao.
Hebu rudia mstari wa 30.
Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu,
Mguze yako mwambie tulimwasi.
Tulimwasi.
Especially African nation, wengi walikuwa wanaabudu mamba, mawe, nini. Mguze yako mwambie ndio maana hata leo wewe
Ndio maana hata leo wewe
umeokoka na unashawishiwa unaenda kutambikia.
Umeokoka na ushawishiwa unaenda kutambika.
Na makondoo makaburini na chini ya miti mikubwa inaitwa mikuyu na mivule. Endelea.
Lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao.
Lakini sasa tumepata rehema kwa kuasi kwao.
Kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema.
Hebu mwambie jirani yako, mwambie da, hili jambo nalo.
Da, hili jambo nalo.
Mbona sielewi?
Mbona sielewi?
Mwambie na wao wameasi.
Na wao wameasi.
Ili na wao wapate rehema.
Ili nao wapate rehema.
Sisi tuliasi.
Sisi tuliasi.
Tukamwachana. Unajua tuliachana na Mungu wapi? Nani anaweza kunisaidia haraka haraka hapo? Msomaji wa Bible mzuri. Sisi mataifa tuliachana na Mungu wapi? Naam? Kwenye bustani. Ndio tuliachana pale, tuliachana naye wote. Kuna mahali unatakiwa ujue sisi tulibaki wapi? Wapi tulibaki mpaka tukaitwa mataifa? Tembea na Yesu we. Tembea na kaka we. Tembea na Yesu we. Muulize na yako, ambie sisi tuliasi wapi? Mbona neno la mzee Ibrahim la kubarikiwa halikuwa na sisi? Sisi tulikuwa wapi? Wapi? Tuliacha njia. Mwambie jirani yako, rudi kwenye kitabu cha Mwanzo kwa muda wako. Soma sura ya 8, ya 9, ya 10, utagundua ni wapi. Hello. Hello. Na baada ya hayo yote ndo akamuita nani? Ibrahim. Tukiwa tumeshachepuka huko huku na huko duniani. Mguse jirani yako ambie, kwani wewe hujui akina Gogu na Magogu walianzia wapi? Walikuanzia Gogu na Magogu, na wewe ndo ulikuanzia. Mguse jirani yako ambie, soma Bible ya. Mwambie pale ndo tulipochipuka tukawa matawi pori. Afu sasa Mungu kama hatuoni ila anatuona. Jamani, sawa sawa eh? Tunaendelea na mazagazaga yetu, anatuona. Akaanza kulitengeneza taifa lake, anatuona tunafanya. Jamani, sawa sawa. Hata hawa waliowachagua kupitia Ibrahimu hawa, kuna mahali ilibidi atikise kwanza tena. Ni kawaida ya Mungu kutikisa hata kanisa la mahali pamoja, ili walio wake wawe dhahiri. Mchungaji asipojua atabaki analia na kulaani watu, nayo ni kosa na ni dhambi, na hiyo laana haifiki. Mguse yako mwambie, laana isiyo na sababu haifiki kwa mtu aliyetoka hapa akasali TAG pale juu. Unamlaani, umemzaa wewe. Mguse yako mwambie, kazaliwa na Mungu huyo mtoto wa mtu. Hebu mwambie nisikie, mwambie kazaliwa na Mungu huyo. Wewe unamlaani we nani? Labda niseme kile Kiingereza chetu. By the way, who are you? Hallelujah. Who are you? Curse the children of other people. Huyo ni mtoto wa Mungu. Kanisa B kule la Mungu. Kanisa Z la Mungu. Labda tu ukute ameenda sikueleweka. Lakini hata hivyo laana impati.
Babake atamchapa fimbo huko aliko, atarudi kwenye njia, kwenye barabara. Sema kwenye barabara. Mbona mnasema kwa unyonge? Sema kwenye barabara iliyokaa sawa. Hebu endelea kusoma, nilikuwa nataka tu ujue ni wapi wa mataifa tulikopotelea.
Mstari wa 32. Maana Mungu amewafunga wote pamoja.
Maana Mungu amewafunga wote pamoja, wale waliochepuka na hao waliowaita kupitia Ibrahim katika kuasi, ili awarehemu Wote.
katika kuasi, ili awarehemu wote, wote.
Na wale watarehemiwa kama atakavyo Mungu. Time yao ikifika, brother. Lakini madudu wanayofanya sasa hivi hata wewe mataifa ufanye. Toka wameitwa, toka wakati wa kina Yeremia, wakina Isaya, wakina Ezekiel, wana mambo wanafanya ya ajabu hata wa mataifa hawafanyi. Myahudi nenda pale sasa hivi, ongea naye habari za Yesu, atakwambia who is Jesus? Yesu ni nani? Namjua Ibrahim na Isaka na Yakobo. Na Masia wetu ambia atakaye kuja bado hajaja, maana atakuwa ndo waziri mkuu. Wamepigwa giza, Biblia inasema, Isaya anasema. Malizia basi, kwa maliza. Maliza mpaka mwisho, mwana usinichoke.
Jinsi zilivyokuu utajiri, hekima na maarifa ya Mungu.
Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima za nani?
na hekima Na maarifa ya Mungu.
Na maarifa ya Mungu.
Hukumu zake hazichunguziki.
Hukumu ya Mungu hazichunguziki jamani. Njia tafuti. Ni hata sijaangalia Bible, lakini unachokisoma kinanitisha. Mguze yake, huwezi kuzitafuta njia za Mungu wewe. Huwezi kuzichunguza. Mahali pengine anasema zimepita juu ya maji mengi kwenye kina kirefu cha bahari. Wewe unaweza kwenda kutafuta. Yeah? Endelea brother, where are you?
Mstari wa nani aliyeijua nia ya Bwana?
Ni nani aliyeijua nia ya Bwana?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Au nani mshauri wa Bwana?
Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza?
Au ni nani aliyempa kitu kwanza naye atalipwa tena?
Naye atawalipa tena. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake.
Ndio.
Viko kwa uweza wake. Tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina.
Amina. Mguze yako mwambie vina yeye, amina. Mwambie nani anaweza kumpangia Mungu jambo? Si umuulize jirani yako hapa. Mimi nataka utoke kwenye mashaka kwa sababu ni mwaka wa urejesho. Amina wateule. Sema ananijua mimi. Amenipa neema. Jamani, kama ni swala tu la kufoka, naweza nikafoka hapa na tukachemka tukaenda. Amen. Ila nataka nikupandie mbegu ambayo hautachukuliwa na upepo wowote. Sema mimi kwa rehema zake amenifanya kuwa mmoja wa wanae, kama ambavyo aliwaita Israeli watu wangu, taifa langu haswa, na mimi pia ni taifa lake hasa, kwa kumwamini, kwa kumkiri mbele za watu bila aibu na kumwamini moyoni mwangu. Kuna gharama hapo. Paulo anazungumza kwa Warumi mlango wa 8, si ndio? Wa 9, mstari wa 9 na wa 10, si ndio? Ukimkiri unapata nini? So Paulo, ukimkiri Yesu unapata nini? Naamini watazamaji wangu mnaelewa. Ukimkiri unapata wokovu, yaani Yesu Kristo. Ukimwamini unapata nini? Haki ya kuwa mwana wa nani? Yohana 1:12 inasema wote waliompokea kwa kumkiri na kumwamini wamepewa kuwa nani? Hebu nisomee mstari wa 12 haraka haraka brother. Mwambie ndio wewe sasa. Sasa hapo utasema una gharama wewe. Sio neema hiyo. Sio neema ndugu zangu. Mstari wa 12.
Yohana 1 mstari wa 12. Bali wote waliompokea,
Bali wote waliompokea,
aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Waliaminio Mstari wa 20 kitabu cha Warumi hicho hicho mlango wa 10 anasema, na Isaya anao ujasiri mwingi asema, na alipatikana nao wasio nini?
jina lake.
Chukua huo mstari, wasionitafuta ndo wewe. Nalidhihirishwa kwao wasioniuliza. Hawakumuulizia Mungu hawa mataifa. Lakini kwa Israeli asema, mchana kutwa naliwanyoshea mikono watu wangu wasiotii na wakaidi. Sasa afadhali hata muelewe basi. Lakini kama mnanyamaza hivyo afu hamuelewi, mimi limo mimi. Mstari wa mwisho miwili pale, wa 20 na wa 21, sirudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mguse yako mwambie nimesema, sema amesema. Neno ni upanga ukatao kuwili, kwake yeye anayefundisha na kwako wewe unayesikia. Linatakasa, linaponya, linatenga nafsi, roho, mifupa na mafuta. Sema mafuta yangu yale ya ndani, ndani ya mifupa, uwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema namuogopa huyu Mungu mpaka nasikia kutetemeka. Mwambie jirani yako, mwambie ananipenda kuliko mwanadamu yoyote, kuliko kabila lolote. Hebu sema tena, ananipenda mno. Anajua mpaka hesabu ya nywele za kichwa changu. Anajua siwezi kujiongezea kimo, yeye anaweza kuniongezea. Nikimuita sawa sawa, ataniongezea nchi 7. Ufupi wangu utapungua, maana ufupi huu ni wa laana. Atabadilisha mafuta ya ndani ya mifupa yangu ili yazae chembe hai nyekundu na nyeupe zenye kinga kwenye mwili wangu. Sitaugua ovyo ovyo. Pesa yangu haitaliwa na madaktari, maana ninaye physician, tabibu Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyeniposa kwa damu yake pale msalabani. Alipigwa mimi nisipigwe, alinenewa mabaya mimi niwe salama, alivikwa taji ya miiba kichwa changu kisipoteze kumbukumbu. Sema kumbukumbu zangu rudi leo. Sema rudi sasa. Sema damu yenye kinga rudi sasa. Sema kuanzia leo madawa yoyote yenye ushirika na mpinga Kristo yang'oke kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu. Madawa ya moyo, madawa ya kisukari, madawa ya uti wa mgongo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo nitataka kujua sana anavyodili na maisha yangu na kiungo kimoja kimoja, maana ni yeye aliyeniumba na viungo hivyo. Kwa hiyo muumbaji, mponyaji, mlinzi wa viungo vyangu ni yeye. Sema macho yangu yataona sawa sawa mpaka siku unarudi kwake. Sema yoyote aliyechezea eyesight yangu na kupiga kwa jina la Yesu, ng'oka kwenye macho yangu, ng'oka ulikokaa, rudisha uwezo wa macho yangu. Wajinga wajinga wanakuja kuiba, nitakushughulikia. Maana kwenye Yeremia 30 mstari wa 12 anasema hata aliyekula cha kwangu atatapika. Mtaki nyie watu. Sema aliyekula hela zangu, toka nimefikisha umri wa kushika hela sijashika za kutosha, na kung'oa ulipokaa, toka kwenye mlango wangu, toka kwenye njia yangu, toka kwenye mikono yangu. Wewe uliyeiba mikono yangu ya rohoni, miguu yangu ya rohoni, na kukanyaga na kurudisha kwenye gereza uliloniweka mimi. Kaa wewe na songa mbele.
Haleluya. Haleluya. Sema namwamini yeye aliyenirehemu, ndiye aliyenifadhili, na aliyefadhiliwa ana mahitaji yote. Pesa zangu rudi, viwanja vyangu rudi, mashamba yangu rudi, nyumba zangu rudi, afya yangu rudi, nguo zangu rudi, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uharibifu iliyosimama mbele yangu na kuanza kuharibu vilivyo vyangu, ninaikata kwa upanga wa neno, ninakuharibu. Maana anayeweza mambo yote katika yeye anayeniwezesha ni Yesu Kristo. Hajawahi kuishiwa. Rudisha nywele zangu, rudisha damu yangu, rudisha figo zangu kwa jina lake Yesu Kristo. Ninaloomba kwalo nitapewa leo hii. Leo usiniambie sisikii vizuri. Leo mwambie ndo ana ngoma zangu za masikio huyo. Sema ndo ana ngoma zangu za masikio mpya mpya. Sema malaika mnalolihudumia kanisa la Bwana, njoo na masikio yangu, njoo na moyo wangu, njoo na figo zangu, njoo na mapafu yangu, njoo na mafuta yangu ndani ya mifupa, njoo na kumbukumbu zangu, njoo na medula oblongata mpya, njoo na uti wa mgongo, njoo na miguu mipya, njoo na mikono mipya inayotawala kuanzia rohoni, inathibitika kwa nyama na damu. Nachukua vilivyo vyangu. Shetani hataki tujue haya. Shetani hataki tuyaseme haya. Shetani hataki uwe mtu wa aina hiyo. Anataka uwe tu mtu wa Bwana Yesu asifiwe. No, tutakupiga. Mungu anamwambia tutakuweka lock up. Twende kwenye Yeremia brother. Natamani tukaombe. Nasikia moto. Yeremia mlango wa 31 brother. Anza haraka haraka pale mstari wa 31. Tunarejeshewa. Tunapewa na zaidi ya kupewa. Tumerehemu, ameturehemu kupita kawaida. Soma soma haraka. Yeremia 31 anzia mstari wa 31.
Neno la Bwana linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile lililofanyika na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio. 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 Alikuwa mume wao.
Asema Bwana.
Ndio.
Bali agano hili ndilo nitakaolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Mwambie ndio hivyo ilivyo kwangu.
Ndivyo ilivyo kwangu.
Wala
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila ndugu yake, kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
Kila mtu ndugu yake, wakisema, Ndio. Ndio.
Nami nitausamehe uovu wao,
Naye atasamehe uovu wetu wote na dhambi,
wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
wala hataikumbuka tena, kama alivyosema kwa Zaburi ya 103 mstari wa 12.
Mstari wa 35. Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru.
Ndio. Sikiliza ile andiko, sikiliza.
Mstari wa 35. Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma.
Ndio. Za mwezi na nyota Ndio.
Bwana wa majeshi ndiyo jina lake.
Bwana wa majeshi Ndilo jina lake.
Amri hizi zikiondoka, ziwe mbele zangu, zisiwe mbele zangu, asema Bwana.
Zikiondoka, zisiwe,
Ndipo wazao wa Israeli, ndipo sisi, nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele.
Sema ndipo sisi,
Bwana asema hivi, kama mbingu zikiweza kupimwa na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko chini, ndipo wazao wa Israeli pia nitawatupilia mbali kwa ajili ya hayo yote waliowatenda, asema Bwana.
Mguse nakwambie ni nani?
Ni nani?
Hebu sema nani anaweza kufuta hili neno?
Nani anaweza kufuta hili andiko?
Mwambie mimi ni Mwisraeli kweli kweli.
Mimi ni Mwisraeli, Mwebrania kweli.
Mwebrania kweli kweli. Mwambie nimepandwa.
Nimepandwa.
Jamani, wangapi wanaamini walikatwa wakapandwa?
Anawazungumzia hapa ni watoto wa ahadi. Anawazungumzia hapa ni watoto wanaozaliwa kwa ahadi ya Isaka. Anawazungumzia hapa ni wale ambao amewapenda, sio wale aliowachukia. Mguze jirani yako mwambie mimi ni mtoto wa ahadi. Nimezaliwa kwa kuamini neno. Mimi sio ukoo ule wenye damu ya michanganyo. Mimi sio ukoo ule wenye damu za kinalimo. Mimi ni wa damu ya Yesu. Ameweka uzima wake ndani yangu. Kuanzia leo ananitakasa, kuanzia leo ananiinua, maana mimi ni ukoo ule uliobarikiwa, ukoo ule uliopewa neema, ukoo ule wenye ahadi ya uzima wa milele, ukoo ule unapenda jirani zake kama unavyojipenda wenyewe, ukoo ule unaovumilia magumu pamoja na wenye shida, ukoo ule unaofutwa machozi, ndio akina mimi. Hey. Nasikia kupendwa mie. Nasikia kupendwa wenzangu, nasikia kupendwa. Mungu nisaidie. Laiti ningekuwa mahali pengine wangenielewa zaidi. Natamani wanangu wakuelewe Baba. Natamani waelewe kwamba Mungu aliyewachagua hajafanya kikao na mwanadamu yoyote. Ndiye aliyewaita hata kama wana maradhi, hata kama wagonjwa. Ni wenyeji wa mbinguni, ni vipenzi vya Mungu, maana liko neno la ahadi. Kama tukaweza kubadilisha kuwepo kwa nyota na jua, isitokee usiku wala mchana, jua lisiwepo, anayeweza kubadilisha hilo atabadilisha na agano la Mungu. Hayupo wa kubadilisha agano la Mungu na mimi, hayupo hakuna jini, hakuna baba, hakuna mama anayeweza kubadilisha agano lako na Mungu wako. Hakuna mke, hakuna mchungaji, hakuna mtume, hakuna nabii anayeweza kubadilisha agano lako na Mungu, maana alisema anayeweza kubadilisha misingi ya dunia kutokea huko chini ndio atakayeweza kubadilisha agano lako na yeye, na si mwingine ni Kristo peke yake, ambaye vilifanyika katika yeye, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ni wa kwangu, na kaa ndani yake, yeye ndani yangu, mimi na yeye, kwa Baba aliyeviumba vyote. Mwambie jirani yako, mwambie ujenzi utakamilika. Haukamiliki kwa sababu tunazo hela, unakamilika kwa sababu ni kazi ya Bwana. Neno la ahadi ya Bwana alisema, nitawazidisha, nitawapanda, hakuna wa kuwang'oa. Mtakula mazao ya nchi, nitaleta mazao ya nchi. Hakuna atakayekufa maskini hapa, hakuna atakayekuwa na pesa kibindoni hapa, hakuna atakayeteseka na magonjwa hapa. Yumkini umeonja magonjwa, ujue ladha ya magonjwa, ujue ladha ya maradhi, ili usiwacheke wanaougua, ili ukawe jembe la Bwana, ukawe nabii. Wengine wameugua kisukari, si kwa sababu ni kisukari tu, ni ili wapewe neema ya kuponya visukari. Wengine wameugua ukimwi, si kwa sababu ni ukimwi tu, ili wapewe neema ya kuponya wenye ukimwi. Wengine wameugua kansa, si kwa sababu ni kansa tu. That is the lesson college. Hamnielewi nyie. Mwalimu mzuri ni yule aliyefaulu mitihani. Mwanafunzi mzuri ni yule aliyefaulu mitihani, anakuwa mwalimu wa wengine. Wewe hujapitia kansa, huwezi ukaielewa. Wewe hujalala njaa, huwezi ukaelewa. Wewe hujaishiwa hela kibindoni, huwezi ukaelewa maana ya kuishiwa. Wewe hujakosa ada za watoto, huwezi ukaelewa. Wewe hujafukuzwa kwenye nyumba ya kupanga, huwezi ukaelewa namna ya kuomba Bwana akupe nyumba yako. Alikupeleka pale ili akutie wivu. Hey, can you stand up please? Oh, please stand up. We need to pray. We need to ask grace. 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 Stand up. Grace. There is anointing in this place. Yes. Ni baba yetu. Hata tuacha tuaibike. Na kueleza ni baba yetu. Kuna wengine hapa watapewa nyumba za miujiza. Kuna wengine hapa watapewa magari ya miujiza. Kuna wengine hapa wanaenda kuinuliwa leo, leo. Leo. Leo.
Leo imekwisha. Leo umerejeshewa. Leo umekumbukwa. Leo umetakaswa. Leo umeponywa. Oh, I never mind who are you, but I know God, who is God of mercy. God of mercy, Son of David, here we are, Lord. We call your name. Tuko hapa tunakuita. Omba, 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 omba. Omba kama chizi, omba kama utaomba tena, omba kama vile mkulima aliyetokea Mwanza, Msukuma anayejua kusukuma jembe la ng'ombe. Omba, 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 omba kama muha anayejua kulima, omba kama muha anayetembea asiyechoka. Omba, omba mwanangu, omba. Maombi ni ufunguo. Pray the key. Pray the key. Omba. Mbingu zimefunguka. Mimi sielewi. Mimi sielewi unataka nini mwana wa Mungu. Sielewi. Mungu yupo kupita kuponya. Mungu yuko kupita kurejesha. Mungu yuko kupindua maneno ya wanadamu. Mungu yuko kupindua vikao vya wakuu. Amesema juzi Jumapili kwa neno lake, nitatoa watu kwa ajili yako, nitatoa falme kwa ajili yako, nitatoa. God is going to remove some people in your life, in your nation, in your family. Waliokaa kwenye vigoda vya shetani, Mungu anaenda kuondoa kwenye ukoo wako. Waliokaa kwenye vigoda vya shetani kwa ajili ya hali yako ya kiroho, Bwana anaenda kupitisha upepo wa kisulisuli. Omba, omba mwanangu, mwambie nasikia kama mwanamke anataka kuzaa, nasikia nguvu ya kupush inaachiliwa, nasikia nguvu ya kusukuma, nasikia nguvu ya kusukuma sio ya kipare, nguvu ya kusukuma sio ya Kichaga, nguvu ya kusukuma kile kinachoenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Pray, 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 pray. Ndio, hana kikao na wanadamu kujadili habari zako.
Aye, aye, aye.
Amekupenda, alikujua, anakufahamu, amekutenga mwanangu, wewe ni wake.
Aye, aye, aye.
Kama kuna mwanadamu anaweza kubadilisha tabia ya nyota na jua na mwezi, basi huyo anaweza kubadilisha alilosema Mungu juu yako.
Aye,
Amesema hakika kukubariki nitakubariki, na atakaye kubariki wewe Bwana atambariki, atakaye kulaani wewe Bwana atamlaani.
aye, aye, aye.
Kwa kusema hivyo, ninavunja laana yoyote, laana yoyote ya familia, laana yoyote ya ukoo.
Aye, aye, aye.
Omba, omba.
Holy, holy, holy.
Yes. Yes. Sing, sing, sing. Pray, pray. While my daughter is singing, you start to pray.
Holy, holy, holy.
Call his name, Jesus. Jesus.
Aye, aye, aye.
Yes. Yes, you are the son and daughter of Abraham, Isaac and Jacob. You are the blessed.
Aye, aye, aye.
Yes, you are the chosen one. Wewe ndio yule uliyechaguliwa Bwana. Wewe ndio yule uliyechaguliwa ubarikiwe. Wewe ndio yule uliyechaguliwa walipokatwa wengine.
Aye, aye, aye.
Usikae kama umekatwa. Hey.
Ah, aye, aye, aye.
Kuna mambo Mungu anafanya yanaenda kubadilisha historia ya mtu mmoja katikati yetu. Sijui ni wewe, sijui ni nani. Maisha ya mtu yanaenda kubadilika.
Holy, holy, holy.
Anatolewa mavumbini, anasogezwa mahali pa utele, anatolewa mavumbini. Naamini ni wewe, sijui ni nani.
Holy, holy, holy.
What I feel in my heart. Kuna watu wanaenda kubadilishwa, kutolewa kwenye damu za koo zao, wanaenda kuingizwa kwenye damu iliyobarikiwa, damu ya Yesu Kristo.
Aye, aye, aye.
Omba, this is the apostolic prayer.
Aye, aye, aye.
Haya ni maombi ya kitume, sio maombi ya kinyonge. Piga, kata, panda, kama Yeremia alivyosema. Kuna vya kung'oa, kuna vya kukatwa, kuna vya kupanda.
Holy, holy.
Kumbuka tuko kwenye ibada maalum. Tumeamua tuwe na ibada ya kuwasha moto wa maombi, ya kuwasha moto wa kurudisha vyetu, ya kuwasha moto wa kumwambia Baba, hivi ni vyangu, viko wapi?
Holy, holy, holy. Aye, aye, aye.
Yes, speak, speak, speak. Speak, I mean pray.
Ah, aye, aye, aye.
Wewe na uzao wako. Ameniahidi
Holy, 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 holy.
atanifanikisha, niache urithi wa watoto wa watoto wangu. Baba, na utaka urithi.
Oh, Jesus.
Aliyeiba nani? Yeremia anasema watatapika, watapika.
Holy, holy.
Waambie tapika vitu vyangu, Tapika elimu yangu, tapika elimu ya watoto wangu, tapika afya yangu.
Aye, aye, aye.
Usiombe maombi ya unyonge tafadhali. Haya ni maombi ya vita.
Ah.
Haya maombi ya vita. Kata, funua, piga, ng'oa, panda vizuri.
Aye, aye, aye.
Usiache kupanda mazuri ya kwako. Yes. We pray before.
Holy, holy, holy.
Tunaomba mbele za Mungu Bwana wa majeshi.
We pray.
Yes. Yes.
Holy, holy, holy.
Amejifunua hivyo. Amejifunua hivyo. Amejifunua hivyo.
I will pray, I will pray.
Ndio. Bwana wa majeshi, wanangu, yuko katikati yetu.
I will pray, oh, I will pray.
Ametuma malaika wa kutosha kuja kuchukua maradhi, kuja kuchukua magonjwa, kuja kuchukua roho za magomvi, kuja kuchukua vilivyosambaratika, kuvikusanya.
'Cause if I don't pray, Satan will make mess of me.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi.
Sisi ni majeshi yake, majeshi mengine yoyote yanang'olewa.
Tutaomba mpaka mbingu iseme.
Ah. Ah.
Aye.
Bwana wa majeshi karibu. Roho Mtakatifu karibu mahali hapa, karibu kwenye chumba hichi, karibu mahali hapa, karibu juu ya wanao, karibu ndani ya wanao, karibu juu ya kila ulimi unaokiri maombi ya ushindi, karibu juu ya kila neno la ushindi, karibu wapake mafuta wanao, karibu wafungue.
Ah, ah, aye,
Ninawatoa kwenye mashimo walikowekwa, ninawatoa kwenye makaburi yao.
ah, ah,
Ewe mifupa mikavu, ishi, utaishi, utaishi, hautakufa, utayasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. You will live, you will survive, you will use every good life.
hey, ah, ah,
Ndio, ndio Baba, ndio, ndio, niko na wanao hapa.
ah, ah, hey,
Ndio, sisi tumeamua 2026 umeturejeshea sasa, tunavimiliki kwa nguvu, kwa mamlaka, kwa uweza, by force, by power, by strength from above, by anointing, we break every yoke.
ah, ah. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Tunavunja kila nira iliyojishika na wewe. Vunja, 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 vunja.
'Cause if I don't pray, Satan will make mess of me.
Vunja, vunja, vunja nira za magonjwa, nira za maradhi, nira za umaskini, nira za maisha magumu, nira za kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya hasara, piga!
Oh, ni maombi, ni maombi, ni maombi.
Piga roho ya kukataliwa.
Tutaomba mpaka mbingu iseme, mpaka mbingu iseme, mpaka mbingu iseme, ah, mpaka mbingu iseme,
Rejection spirit, rejection spirit. Piga hiyo roho ya kukataliwa kwenye ukoo, kukataliwa na ndugu zako, kukataliwa kazini, kukataliwa eneo la biashara. Piga hiyo roho, rejection spirit. Piga roho ya hasara. Piga, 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 piga.
mpaka mbingu iseme, mpaka mbingu iseme,
Nasema piga kwa mamlaka uliopewa ndani ya kinywa chako. Bwana ameweka mamlaka, ameweka upanga, ameweka neno la moto. Anasema kwa wewe nitamharibu farasi na mpanda farasi.
mpaka mbingu iseme,
Wewe ni upanga wa Bwana, wewe ni rungu la Bwana.
mpaka mbingu iseme.
Piga, piga, piga.
Haya,
Yes.
hey, ya.
Yes. Pray, pray. Call his name.
Ah, ah, haya, eh, hey,
Jesus. Namuomba Mungu na nimemuomba Mungu na nitaendelea kumuomba Mungu kwa ajili yako. Akuinue ukiona surprise. Waliokudharau, dharau zinafutwa leo.
ah,
Waliokupandia roho za kukataliwa kwa familia, kwa ndugu, kwa jamaa.
haya, eh,
Yes. Yes. Zinang'olewa hizo roho. Naipiga roho ya kukataliwa. Naipiga roho ya mafarakano. Naipiga roho ya mafarakano. Wewe uliyekataliwa na fedha, naipiga hiyo roho ya pesa kukataa.
haya, hey, hey,
Naipiga hiyo roho ya afya kukataa. Naipiga hiyo roho ya umaskini. Naipiga roho ya uvivu. Naipiga kwa jina la Yesu Kristo. Piga hiyo roho.
ah, ah,
Wengine wanaomba kama wameshiba, wengine wanaomba kama wamefika. Nataka kuona magorila wa maombi, nataka kuona mafighter, nataka kuona the army of God, army of God, I must God. Piga almost God, piga hiyo roho, piga, piga. Usitafute mwanadamu akuonee huruma. Pigana mwanangu, pigana na hiyo roho, rejection spirit, roho ya kukataliwa na mali, roho ya kukataliwa na ardhi, roho ya kukataliwa na fedha, roho ya kukataliwa na wanadamu, roho ya kukataliwa na elimu, roho ya kukataliwa na biashara.
ah, eh, hey, ah, ah,
Kuna wengine biashara zinawakataa.
ah,
Ndio.
I will pray, I will pray.
Asante Yesu.
I will pray, oh, I will pray.
Mwanangu, piga hiyo roho. Usione huruma.
If I don't pray,
Shetani hana urafiki na mwanadamu. Tunapokuwa wawili watatu na wengi kama hawa ni faida kuliko ungekuwa mwenyewe.
Satan will make mess of me. I will pray, I will pray.
Yes.
I will pray, oh, I will pray.
Niimbie ule wimbo. Niimbie ule wimbo wa Kiyahudi mwanangu. Nipe ule wimbo wa Kiyahudi.
'Cause if I don't pray,
Yes. Piga piga watu wa Mungu wanapoomba. Ndio. Today is today.
Oh Lord of hosts, the King of glory.
Hey. Yes. Yes, the Lord of hosts.
Oh Lord of hosts, I see your glory.
Ndio. Ndio. I feel fire.
Oh Lord of hosts, I see your glory.
I feel fire in my bones. I feel fire in my blood. I feel fire in my eyes, in my mouth, in my tongue.
Oh Lord of hosts, I see your glory.
Pray. You come here today to pray. Please. Wake up and pray.
Yahweh Sabaoth.
Hey!
Yahweh Sabaoth.
Sabaoth. Hey!
Yahweh Sabaoth.
Hey! Yahweh Sabaoth.
Yahweh Sabaoth. Oh Lord of hosts, the King of glory.
Oh. Oh!
Oh Lord of hosts, I see your glory.
Hey! Kuzimu ijue tumeamua kuamka.
Oh Lord of hosts, I see your glory.
Kuzimu ijue umeamua kuomba. Kuzimu ijue inakuachia. Ndio. Yahweh Sabaoth.
Yahweh Sabaoth.
Yahweh Sabaoth.
Yahweh Sabaoth.
You feel like you need to pray more. Come forward.
Yahweh Sabaoth.
Yes, come forward. Come forward.
Yahweh Sabaoth.
I feel that fire. Come forward, come forward, come forward. Don't cry. Piga punch, piga jebu, piga uppercut right, piga kata, panda mazuri kwenye maisha yako. Ng'oa, haribu vyote visivyofaa vilivyonenwa juu yako, unavijua.
Oh Lord of hosts,
Njoo, sogea huku mbele.
the King of glory.
Watu waliochukia umaskini kama mimi, kama uko hapa njoo.
Oh Lord of hosts, I see your glory.
Mimi sijaletwa Dar es Salaam na mama wala baba bwana.
Oh Lord of hosts,
Njoo mbele, mwambie Yesu, piga, endelea kuomba, endelea kuomba.
I see your glory. Oh Lord of hosts,
Mwambie Baba, nimeletwa mjini na wewe, ninaishi Dar es Salaam kwa sababu unataka niishi.
I see your glory.
Niko Dar es Salaam kwa sababu umetaka niwe hapa. Omba, omba, piga kwa maneno, piga kila hali isiyofaa, piga, kata, haribu, ng'oa kila pando lisilotoka kwa Baba, vunja pando lolote unalolijua na usilolijua lililotumwa na washirikina.
Oh Lord of hosts, I see your glory.
Ninaita moto kwenye vikao vyao, ninaita radi, umeme, tufani, zoruba zishuke kwenye viringe vyao, zishuke kwenye viringe vyao, viringe vya uchawi, viringe vya ulozi, viringe vya ushirikina, viringe vya uganga, moto ukashuke, dhoruba ikashuke, tufani ikashuke.
Hey. Oh Lord of hosts, the King of glory, the King of glory.
Piga waliochukua jina lako, waliochukua nguo yako, waliochukua kitovu chako, waliochukua nywele zako, waliochukua kucha zako, piga,
Yahweh Sabaoth, Yahweh
piga, ng'oa, piga, haribu, piga mwanangu, piga.
Sabaoth,
Yes, Bwana wa vita,
Yahweh Sabaoth,
Bwana wa vita anaingia kazini badala yako.
Yahweh
Ndio huyo Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth anaingia vitani badala yako, anang'oa kila pando, anang'oa kila dhoruba iliyotumwa juu yako, dhoruba ya ajali, roho za ajali, sasa roho za magonjwa ya moyo, roho za magonjwa ya kisukari, roho za magonjwa ya kula kumbukumbu za kichwa chako, piga.
Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Oh Lord of hosts, the King of glory. Oh Lord of hosts, I believe in your glory.
Anang'oa, anaingia kazini. Ndio, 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 ndio mwanangu, anarudisha kumbukumbu, anarudisha medula oblongata, anarudisha wako, Anarudisha afya ya ubongo, anarudisha uwezo wako wa kufikiri, anarudisha hekima yako, anarudisha busara zako, anarudisha macho ya rohoni, anarudisha masikio ya rohoni, anarudisha mikono ya rohoni, anarudisha mikono yako na miguu yako ya rohoni.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Woo! Yeah.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Sabaoth. Hey! Jamani, wanarudishiwa. Wewe usiyataka shauri yako, wenzako wanarudishiwa. Ndio wameamua kujiachia mwanangu, ukapokee vyako. Maadui zako wakiona, ukapokee vyako.
my Lord of hosts,
Watesi wako wakiona, ukapokee vyako.
you're the King of glory.
Hutakufa bali utaishi. Hakuna ugonjwa wote juu ya mwili wako, hakuna maradhi yoyote.
Oh Lord of hosts,
Pokea afya yako, pokea damu mpya.
you're the King of glory.
Pokea damu mpya mwanangu, pokea uhai. Yes.
Yahweh Sabaoth,
Hey! Wow, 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 wow. Acha nibweke kama mbwa, acha nibweke kama mbwa mkali.
Yahweh Sabaoth,
Yes, acha niwe mlinzi wa geti la Mungu.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Ndio, pokea. Yes, pokea. Yes, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Hey! Mwambie usiache, mwambie mwanangu, mwambie Yahweh Saba, Bwana wa vita, anapigana nao, anapigana nao mwanangu, anapigana na maadui zetu, anapigana na waliokula vya kwetu.
oh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yeshua HaMashiach,
Wanaambiwa tapika, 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 tapika afya ya huyu mama, tapika macho ya rohoni, tapika kwa moto ulao, tapika.
Lion of Judah, Agune Chamber,
I am a creator.
Yeshua
Mimi ni muumbaji, mimi ni muumbaji. Anasema he is our creator.
HaMashiach,
He will create your new bones, your new bones, your new bone marrow, your new vision, your new eyes.
Lion of Judah, Agune Chamber,
Yes. Kama kuna kitu shetani anaogopa ni wewe kuwa na macho ya rohoni.
Yeshua HaMashiach,
Kama kuna kitu shetani anaogopa ni wewe kuwa na macho ya rohoni.
Lion of Judah,
Kama kuna kitu shetani anaogopa ni mtumishi wa Mungu kuwa na macho ya rohoni.
Agune Chamber,
Pokea macho ya rohoni, pokea yaliyoibiwa, pokea uende nayo, pokea ukaone vile Mungu anavyotaka tuone.
Yeshua HaMashiach,
Pokea tena, pokea macho ya rohoni pale ulipo, pokea tena, pokea mwanangu. Waliofikiri umeishia hapo, bado, bado safari ipo, bado yuko na wewe, bado.
Yeshua HaMashiach,
Moto wake humu ndani.
Lion of Judah, Agune Chamber,
Tunataka ibada ya Jumatano iwe ni moto siku zote. Mungu awape neema wote mtakaohudumu, wote mtakaohudumu mwanangu, moto iwe ni moto, iwe ni moto kwako na familia yako, moto ukaanzie kwenye chumba chako cha maombi, moto pale unapolitia jina la Yahweh Saba, Bwana wa vita akutangulie, ang'oe kila pando lililoko kwenye nyumba yako, kila pando lisilofaa, kila pando lisilofaa ataling'oa yeye, analiharibu, anapanda mema, anapanda maisha, anapanda furaha, anapanda amani, anapanda biashara zako.
Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, Agune Chamber, Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, Agune Chamber, Yeshua
Yahweh Sabaoth,
HaMashiach, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth.
Sabaoth, Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Yes, He is God
Oh Lord of hosts,
Almighty, Sabbath, God of an armies, God of an armies.
the King of glory.
He sent a lot of angels to fight instead of you, to fight your enemy, to fight.
Oh Lord of hosts, I see your glory.
Yes, Lord!
Oh Lord of hosts, I see your glory.
Nausikia moto humu ndani.
Oh
Nausikia moto brother. Nausikia moto humu ndani.
Lord of hosts, I see your glory.
Kila mmoja anao. Hauko kwa watu maalum, kila mmoja anao. No more sicknesses. No more magonjwa. No more maradhi.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
No more. Anyone who is taking your time, anayechukua muda wako analiwa yeye. Aliyechukua muda wako anapigwa yeye.
Yahweh Sabaoth, Yahweh
Aliyechukua muda wako mwanangu Anakatwa. Unarudishiwa muda wako, unarudishiwa muda wako.
Sabaoth.
Pokea muda wako, pokea. Yes, your time is money. Ndio, ndio, pokea muda wako, ndio. Yes, haijalishi ni nani, yeyote aliyejisogeza karibu na wewe ili ale hatima yako, analiwa yeye. Ndio, analiwa yeye. Natangaza hivi, analiwa yeye, analiwa yeye brother. Yoyote anayejisogeza karibu na wana wa Mungu kutaka kuharibu maisha yao, breakthrough. You're gonna receive what you need, what you desire to have. Mungu anaenda kukupa yale ambayo umetaka uwe nayo brother. Maana ni desire ya Mungu kuwafanikisha walio wake. Ni matamanio ya Mungu kuwaona wanayo wanamiliki na kutawala. Ni matamanio ya Mungu kuondoa vizuizi. Every barriers, every barriers, my daughter, every barriers, God is going to remove it. Kila kizuizi, kila kizuizi kinaanguka, kila kizuizi kinavunjwa, kila kizuizi, pray, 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 kinang'olewa.
Oh Lord of hosts, the King of glory. Oh Lord of hosts, I see your glory.
Asante Yesu.
Oh Lord of hosts,
Imekwisha.
I believe in your glory.
Amerejesha. Nasema imekwisha.
Oh
Nasema imekwisha.
Lord of hosts,
Bwana wa majeshi anasema imekwisha.
I see your glory.
Nasema imekwisha. Laana imekwisha. Laana imeng'olewa.
Yahweh Sabaoth,
Pando lolote limeng'olewa. Uchawi umeng'olewa. Uchawi umeng'olewa.
Yahweh Sabaoth,
Yes. Ndio. Watakutafuta, hawatakuona.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth.
Watakutana na Mungu moto ulao, aliyekuzunguka kama alivyoizunguka Yerusalemu kwa milima. Amekuzunguka kwa kuta za moto.
Oh
Amekuzunguka kwa kuta za moto mwanangu.
Lord of hosts,
Amekupa wewe.
the King of glory.
Amekupa wewe. Hakuna asemaye zuia. Hajazaliwa kuzuia.
Oh Lord of hosts, the King of glory.
Hakuna. Hakuna wa kusema. Hakuna wa kuzuia.
Oh,
Hakuna mwanangu wa kuzuia, usichanue. Hayupo. It's not about umri. It's not about age. It's all about God. Ndio. Gusa hapa kwenye kitovu chako.
Yahweh Sabaoth,
Waliochukua kitovu chako wanakitapika leo, ndio. Tapika kwa jina la Yesu Kristo.
Yahweh Sabaoth,
Tapika kwa jina la Yesu Kristo.
Yahweh Sabaoth.
Vamos!
Oh Lord of hosts,
Mighty name of Jesus. Vamos! The mighty name of Jesus.
the King of glory,
Chawi out of this family.
my Lord of hosts,
Yes. Rejesha macho yake mlioiba.
my King of glory,
Rejesha mikono yake. Moto unawaka huko kijijini, kwenye kambi yao, kwenye viringe.
my Lord of hosts,
Piga radi Bwana. Mikael, malaika mkuu wa vita, kata, piga.
my King of glory,
Tunakutuma kwenye hicho kijiji. Ng'aa kila nuizo juu ya sura ya huyu binti.
Yahweh Sabaoth,
Asante Yesu.
Yahweh Sabaoth,
Asante Baba. Asante Mfalme. Asante. Ndio, rudisha.
Yahweh Sabaoth,
Rudisha. Malaika wako kazini mwanangu, usiogope.
Yahweh Sabaoth,
Ndio. Walioshika mikono yako wakakupa ya bandia,
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth.
wanakula mtaji wako kila siku. Leo Yeremia anasema wanaliwa wao. Asante Baba.
Iba, oh, Iba,
Maana ataitwa Trifosa, ndilo jina lake, mama wa imani.
Iba, oh, Iba,
Wamngojeao Bwana hawatatayarika hata ukamilifu wa dahari.
Iba, oh, Iba,
Yes, you will break through.
Iba, oh, Iba.
Utalisikia neno la Bwana
Oh Lord of hosts,
likiongea na wewe. Ndio, utalisikia.
the King of glory,
Utalisikia likikupa maagizo. Weka mikono yako juu tu pale ulipo. Like you receive. Kama unapokea, ukapokee vilivyo vyako sasa.
Yahweh Sabaoth,
Nyosha kama unapokea, nyosha kama unapokea kwa imani. Hivi.
Iba, oh, Iba, Iba, oh,
Raise up your hands like you receive from above. Kuna wengine watasikia mikono yao inawaka moto.
Iba, oh, Iba,
Close your eyes. Bwana anashusha vitu. Ndio.
Iba, oh, Iba,
Ndio. Hakuna wa kukunyang'anya. Usijizuie. Close your eyes.
Iba, oh, Iba, Iba, oh, Iba.
Yes, this is apostolic service. Yes, fire in your hands. Fire in your hands.
Oh Lord of hosts,
Fire upon your hands. Be touched.
the King of glory.
Touch now. Touch. Angel of the Lord, angel of light.
Oh
Sadikiel, Uriel.
Lord of hosts, I see your glory.
Yes. Ulipokea hela imelogwa logwa inang'olewa kwenye mikono yako.
Iba, oh, Iba,
Ulipokea pesa ya chuma ulete inang'olewa. You receive real money now. Real covenant, yes.
Iba, oh, Iba,
Agano la kweli la kukupa nguvu ya kupata utajiri ili aliimarisha agano lako wewe na yeye.
Iba, oh, Iba,
Pokea hilo agano. Pokea kwenye viganja vyako vya mikono ya Roho vikathibitike kwa nyama na damu.
Iba, oh, Iba,
Sante Yesu. Sante.
Iba, oh, Iba.
Maana walioiba wamekatwa. Mwambie Bwana asante.
Ah,
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Yahweh Sabaoth.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Bwana anakuonea wivu. Amekutamani kiasi cha kuonea wivu maana wewe ni wake. Asante Yesu. Asante tena na tena.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Asante. Na kuna watu wengine wanafikiriaga mtu akianguka tu ana pepo. Jamani, msiwe na negative attitude. Sio lazima ukianguka una pepo.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth.
Kwa hiyo unapiga breki, unajizuia, unazuia baraka zako. Unazuia kutoka kwako.
Oh
Sema tena na mimi, asante Bwana Yesu kwa kunirejeshea vyote vilivyoibiwa, vyote ninavyovijua na nisivyovijua.
Lord of hosts, the King of glory.
Amani ya moyo wangu ni zaidi ya chochote. Nikiwa na amani iliyotoka kwako, nina wewe. Mpe Bwana Yesu makofi. Kaa tu pale unapotakiwa kukaa. Wow. Wow. Nguzo yako ambia nampenda Yesu wa walio hai. Sema basi kwa nguvu, nitie moyo. Alafu nisaidie kuwapa watu watatu hai. Badala yangu ambie hai, wape high five. High five. Hata mgeni mpe za nguvu. Mpe high five, high five, high five. Mwambie tunakulove you. Wow, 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 wow. Kama hataki mwambie nimerejeshewa. Jamani, tuanze kuyakiri yale tuliyopewa. Nimerejeshewa. Mwambie nimerejeshewa. Wow, tumerejeshewa baba. Tumerejeshewa. Tumerejeshewa mwanangu, tumerejeshewa. Hakuna uganga, hakuna uchawi kwako. Watasema ni nini kwa huyu kijana, huyu baba, huyu mama, huyu mtoto? Mbona hatumwezi? Mwambie nimerejeshewa ulinzi. Amen. Amen. Mimi niko ambaye niko, ambaye leo tunamtambua kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu aliye juu sana. Mguse yako, mwambie mimi niko ambaye niko. Mbona kama mtaki? Amenirejeshea. Mwambie niko ambaye niko. Anaenda kubariki matoleo yangu. Sema matoleo yangu ninayaunganisha na maombi yangu ya leo, ni sadaka yangu ya kuinuliwa. Amen. Na Bwana ataenda kumkemea na kumng'oa kwenye maisha yako yule anayezuia. Sema kuanzia ibada ya leo, Bwana ninatamani nikutolee sadaka, maana wewe ni Mungu mkubwa. Mpe Bwana makofi, glory. Hashindwi kutuinua. Njoo toa matoleo yako. Asante Yesu. Nasikia nimekuwa mwepesi.
Jamani, wangapi wamekuwa wepesi kama mimi? Nasikia kama nimetua nyumba fulani hivi. Wepesi. Sasa yako huko ukienda kutoa mwambie yani wewe. Yani watu wengine wachoyo. Mwambie yani wewe. Kama tulivyoambiwa toka mwanzo. Kwani hiyo sauti begani? Mwambie wewe ni mzuri. Mwambie tena yani wewe mzuri mno. Unafanana na Bwana Yesu. Mwambie unafanana na Bwana Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Najua leo ni siku ya kazi, lakini mwambie jirani yako tutazoea tu. Dawa ni kwamba kila aliyepangwa kuhudumu Jumatano ajue tunamuombea. Amen. Mwambie tunamuombea awashe moto zaidi ambao tumewahi kuona. Ajiachilie kwa Bwana. Amina. Na atawatumia. Nasema atawatumia. Maana wewe na mimi sisi wote ni mali yake. Hamtaki? Sema atatutumia kama moto ulao. Mungu mwenye nguvu ametupaka mafuta. Ana haja na sisi. Amen. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na wewe sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Mungu anakuambia unapoyakiri hayo yanakuwa yako. Mwambie mimi ni wa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu akubariki sana Engineer James pamoja na brother nani?